Mmesema hakuna mtu yeyote kujenga katika eneo la chanzo cha maji. Leo hii mnasema sijui tukajenge eneo la vyanzo vya maji. Sasa mnafika viongozi mnatuchanganya wananchi. Kwa nini wenyewe mseme tusijenge eneo la vyanzo vya maji, alafu nyewe wenyewe serikali mnataka kujenga kwenye eneo la vyanzo vya maji? Kwa sababu maji yamepungua, basi tuchimbe hata visima vile vya kupampu, na sio serikali kujenga kwenye eneo la vyanzo vya maji kuweka hospitali. Hilo wazo mlikuwa nalo, mliliweka wapi wakati watu wanajenga maeneo ambayo yako wazi? Mlikuwa wapi? Mlinyamaza kwa nini wakati mlijua Tunduma inapanuka na watu bado tunazaliana, mkanyamaza kimya? Leo hii mnakuja kusema tunajenga eneo la vyanzo vya maji. Mimi sikubaliani nalo. Na hilo la kusema eti mnakuja kumtoa mtu amejenga afu mnakuja kusema sijui hizo fedha mnazitoa wapi? Maana najua mtakuja kutuchangisha si wenyewe wananchi kwamba njoni tuchangishane tumhamishe yule mtu ili tujenge eneo la hospitali. Na tukisha kumhamisha bado mtatuchangisha fedha kwamba tumekwisha kumhamisha, njoni tuchange tena ili tujenge hospitali. Kwa hiyo mimi hilo sijakubaliana nalo. Bado serikali, bado viongozi mnatuchanganya wananchi. Kwa hili mimi sikubaliani nalo la kujenga kwenye vyanzo vya maji wakati serikali nyinyi wenyewe mlishasema marufuku mtu yeyote kujenga kwenye chanzo cha maji.
Hilo wazo la kupeleka zahanati pale kwenye chanzo cha maji, sheria mlituambia kwamba kutoka kwenye chanzo cha maji mita 50 mwananchi asijenge, mita 60 mwananchi asijenge. Leo hii zile mita 60 mnataka tueleke tena zahanati pale pale. Mimi naona hilo haliko sawa. Tuombe ikiwezekana pale mahali kama serikali ilishatenga ni eneo la chanzo cha maji, tubuni mradi wa maji eneo lile. Eneo la zahanati tutafute sehemu nyingine, lakini liwe eneo hili hili, hata kama tunatoa watu kwa pesa, serikali ina hela.
Tunawekewa mtego fulani kutoa maamuzi kana kwamba hatujui sheria, kwamba kile ni chanzo cha maji, labda kama ni kuboreshwa viboreshwe, lakini zahanati tutafutie eneo lingine. Kama nyinyi wenyewe mnaona kwamba wataalamu wanasema hiki hapa hakuna tena nani chanzo cha maji, sisi tunategemea wataalamu, isionekane kwamba sisi wananchi tunavunja sheria kwa kitu ambacho kinafahamika.
Kisima kiboreshwe, maji ya wamama wa ukanda huu maji wapate. Sisi tupate eneo la kutafuta zahanati, zahanati tutajenga upande gani? Basi.
Nafikiri ni jambo zuri kuweza kulichukua kama wananchi wote tutakubaliana. Mimi nakubali. Kama tutakubaliana, basi liandikwe mtasari uende kwa wataalamu, wataalamu warudi wapaangalie panawezekana ama hapawezekani, watasema.
Tunaona chanzo kilishaharibika. Hatujaharibu sisi, hatujaharibu sisi, kilishaharibika kulingana na muundo wa awali, haukuona mbali, tayari kilikuwa kimeanza kuzingirwa. Mnafahamu chanzo, watu wakizingira ni vigumu sana maji kukaa eneo hilo, maji yanakauka. Kwa hata kile kimeharibika pengine kwa njia hata hizo. Tunazungumzia kuweka pale, lakini si mpaka pale tu. Kama mkisema tupo tayari kubeba mizigo, tunaipokea zahanati, tutaiweka pengine sehemu nyingine ya kumuhamisha mtu. Kuna watu wanahamishika Mrs. Mwampashi, wao wanakubali kwa ridhaa yao wenyewe, wanakubali kuhama na serikali kuweka miradi yake. Kwa wakikubali, sio fujo wala hatujamuonea kwamba anahama bure. Hapana. Kwa hiyo nafikiri kwa mapana zaidi, hebu tuliangalie kwa mapana, kila mmoja anapotoa hoja yake, tusije kesho tukaanza kusema tulikataa wenyewe. Hapana, mtakalolifunga wananchi ndio tu linachukuliwa hapa.
Mi sioni sababu ya kuanza kuvutana. Mainjinia wa kwetu sisi tutawaita waje wapime, alafu tuje tuwaambie shida iko sehemu gani. Wakisema ndio is okay, wakisema hapana is okay. Shida iko sehemu gani? Eh? Hii sio kazi ngumu, wanaitwa mara moja. Hata saizi nikiwapigia simu waje, wanaweza wakaja, tunavutana sijui muhtasari sijui nini. Tutawaita wainjinia waje wapime pale, je, panastahili kuwepo zahanati au panastahili kuwa maji au tuboreshe visima vya maji? Wao ndio watakao tuambia. Kwa ndugu zangu wananchi, tutakuja kuwaita tena waje mainjinia. Hiyo sio kesi kubwa. Mimi mainjinia hata sasa naweza kawapigia simu, ambia bwana njoo muangalie ile eneo. Tunavutana, tunavutana, tunavutana.
Imeisha kwa njia kama hiyo. Mainjinia watakuja watapima, zahanati is okay, maji is okay, watatuambia, tutawaita tena.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Eneo lile pale la wazi ni chanzo cha maji kama mlivyoweza kueleza baadhi ya wananchi mlioweza kupewa mikono na sheria. Sisi kama wasimamizi wa sheria ambayo ndio wawakilishi wa serikali, sasa hatuwezi tukavunja sheria ambazo zimeweza kuweza kupitishwa bungeni na ambazo zinatumika kwenye chanzo cha maji mita 60. Hapatakiwi kuwa na shughuli yoyote ya kuweza kufanyika ambayo inaweza ikaharibu vile vyanzo vya nini vya maji. Kama vile haribika, ni nyinyi sasa wanamtaa wa Muungano kuweza kuboresha. Mwenyekiti aende kule halmashauri, sisi tuwaite wale wataalamu waje waangalie eneo linafaa au halifai. Simple tu. Kama halifai, nyinyi mnaamua nini? Bwana, sisi ile eneo liboreshwe kwa ajili ya nini? Ya vyanzo vya maji virudi pale pale. Ni simple tu, sio hakuna haja sana kuanza kuvutana kuvutana, bado halijaweza kupitishwa kuwa pale pajengwa nini zahanati kwa lazima. Hapana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.